Dunia ni pana sana, lakini katibu mkuu wa Rabitatul Alam al-Islam Muhammad Abdul Karim Al-Isa ameichagua Tanzania kutoa ruzuku hii ya chakula na mavazi kwa watoto yatima, maskini na wale ambao hawajiwezi katika nchi. Dunia ni pana sana, lakini kaamua kuichagua Tanzania kuweza kutoa kitu kama hiki. Kwa sisi wa Tanzania ni jambo la kushukuru kwamba tumekumbukwa na watu watanufaika kwa hicho kilichotolewa, na pia tutawalea vyema mayatima hawa ambao wanapata zawadi hizi, na kitendo kama hiki kinajenga utu, uungwana na mapenzi, si baina ya nchi mbili tu, bali kwa wale waliopewa nao wanaambukizwa kwa watu wema wenye kutenda mema. Lakini hiki ni kielelezo kizuri cha urafiki baina nchi hizi mbili, na kama ambavyo tulivyosema katika hotuba niliyomaliza hapa, pia tumemwomba katibu mkuu huyu atembelee nchi yetu kwa sababu alikuwa na ziara kama hiyo, lakini kutokana na dharura za mambo mbalimbali akakaisimamisha, na kwa hiyo tunaomba aje haswa huyu bwana mkubwa atembelee katika nchi. Kuna mengi ambayo wanawafanya hawa mabwana ya uchimbaji visima, ya kujenga misikiti na mingine. Kwa hiyo sisi Watanzania, kwa niaba ya Watanzania wote, kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, napenda nishukuru Rabitatul Alam al-Islam, hasa katibu mkuu wake Muhammad Abdul Karim Al-Isa kwa msaada mzuri aliotoa huu hapa. Na mimi mwenyewe nasema kwa sisi wa Tanzania tunatakiwa tuwaombee kheri wenzetu ambao wametufanyia mema hayo. Mungu awazidishie katika kile walichokitoa, lakini iwe ni sababu basi ya kujenga mawasiliano mazuri baina ya nchi hizi mbili, kwa sababu kila udugu unavyokuwa ndivyo manufaa nayo yanavyokuwa.
Jambo hili ni kubwa sana ndugu zangu Wanatandika na majirani. Si tu kwamba linatufariji sisi kutupa sadaka ya chakula na mavazi, bali pia linaimarisha mahusiano mema baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Saudi Arabia, nchi ambazo zimekuwa na mahusiano mazuri ya kidiplomasia na kimataifa. Tunashukuru sana na tuseme mtuangalie kwa jingine na lingine. Mwakilishi wa balozi, kwa kuwa umefika wewe, naamini maneno haya Sheikh Katunguya atasema kwa lugha ya Kiarabu ambayo kwangu ilinikimbia kidogo. Kwa kuwa umefika wewe, siku zote unapokutana na mfalme basi unasema lako.
Sasa
Na mimi nisiposema la Wanatandika kwa niaba yao nitakuwa sijasema vizuri. Na nimshukuru ndugu Katungunya kwa kunialika kwenye hafla hii ili niseme la Wanatandika. Hili tunashukuru kwanza, tumeshapokea. Allah walipe kila la kheri na awasimamie na walipe mbadala. Lakini ombi langu kwa niaba ya wananchi wa Tandika, tunashukuru leo tumempata samaki amenona, tunakwenda kumla, ni mzuri na ni mtamu, lakini tunamhitaji kesho na kesho kutwa. Samaki huyu tunamhitaji Kesho na kesho kutwa.
kesho na kesho.
Saudi Arabia siku zote imekaa kulenga kuwasaidia watu ili maisha yao yawe mazuri zaidi kuliko vile yalivyo. Na yeye kutoka ubalozini amefika hapa, kwanza anafurahi kushiriki katika ile zoezi, lakini pia amemwombea kiongozi wetu Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa dua nyingi, yeye na wasaidizi wake. Lakini pia ubalozi kwa kushiriki hapa unatoa shukurani kwa watu wote mliohudhuria, na hayo ndio machache aliyosema. Kwa ujumla ni salamu, lakini kubwa Saudi Arabia inazingatia sana, na sio hapa Tanzania tu, ulimwengu mzima, kuangalia watu waishi katika hali iliyokuwa nzuri. Mungu amlipe kheri na amlize kheri. Lakini pia ametoa salamu za kutoka ubalozini. Watu walioko ubalozini wote wanakusalimieni kama alivyoeleza.
السبت 20 من شهر الله المحرم عام 1443 الموافق 28 أغسطس عام 2021 هنا في محافظة دار السلام في دولة تنزانيا، يتم تنفيذ مشروع زكاة معالي أمين عام الرابطة فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله تعالى، وذلك لتوزيع السلال الغذائية على الفقراء والمساكين والأرامل، وتوزيع كسوة على الأيتام والأرامل، وحيث سيتم توزيع عدد 300 سلة غذائية هنا في دار السلام على 300 معيل، وكسوة أيتام على عدد 65 يتيم، وكسوة الأرامل على عدد 100 أرملة.
وبإذن الله تبارك وتعالى يقدر عدد المستفيدين من السلال الغذائية هنا في دار السلام حوالي 1200 فرد، حيث أن كل معيل يعيل 3 أفراد.
Tunashukuru kwa msaada tuliopewa na tunawashukuru wakuu wetu wa kituo hapa Tandika kwa kutujali na kututhamini, kwa sababu wanatupigia simu, misaada ikija tunakuja kuchukua, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na waliotoa misaada hii Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awaongezee riziki, awajalie riziki zao ziwe kubwa.
Alhamdulillah, shukran, jazakallahu khaira. Tunashukuru sana kwa yote ambayo Allah amejalia mkayafanya kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape baraka, na sisi pia Allah tuinue daraja, na nyinyi pia wainue daraja. Tunatakia kheri katika maisha ya dunia na akhira.